Kwa majina naitwa Ketra Paul, ni kijana mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha, Institute of Finance Management. Mimi kama kijana, kutokana na semina ya leo nimejifunza vitu vikuu vitatu: kujitambua, kujua nguvu iliyo ndani yangu, pia na kujua nguvu za kufikiria, yani kujua nguvu za ambazo ziko ndani ya fikra. Nimejifunza kujua ubunifu, kujua namna ya kujitegemea nje ya elimu ambayo tunapata darasani, kufikiria kwa kina na pia kujua thamani yangu, heshima yangu kama kijana na mafanikio nitakayopata baada ya kutumia fikra zangu nje ya elimu nitakayokuwa nimeipata. Wito wangu kwa vijana, vijana tunatakiwa tuende kujifunza kwa watu waliotutangulia ambao tayari wamefika mbali katika level zao, either kielimu, kimaisha au kibiashara, kwa sababu watu hao wanakuwa na vitu vingi vya thamani ambavyo sisi vijana hatujui, kutokana na kwamba vijana wengi hatupendi kusoma vitabu. Kwa hiyo ukihudhuria semina unapata vitu ambavyo viko ndani ya vitabu ambavyo sisi hatupendi kuvisoma.
Majina yangu naitwa Sadiki Anyantikile Kayange. Hii semina imenifundisha mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo nimejifunza katika semina hii kama kijana ni kwamba sisi vijana, hasa vijana wa Tanzania, bado tuna upeo ambao ni kama tumefungwa. Kwenye semina hii ukimwangalia mkufunzi aliyekuwa anafundisha, amefundisha kwamba vijana tunatakiwa tuchanganue fikira zetu, tufikiri kutatua matatizo yanayoizunguka jamii. Tusifunge akili yetu kwa mambo ambayo yapo hapa hapa Tanzania. Tuwe na mtazamo mpana zaidi kuliko ambavyo tunakuwa na mtazamo wa karibu, ili kuweza kuisaidia jamii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuleta maendeleo katika ya kwako wewe binafsi, ya jamii nzima na nchi kwa ujumla. Kwa ujumla, mimi ni washauri vijana wenzangu, hasa kanisani, hata kama sio kanisani, Wakristo, hata kama sio Mkristo, elimu haina mwisho na maisha haachi kukufundisha. Kwa mfano hapa kanisani, hii ni semina ya bure ambacho mtu unaweza ukatoka na vitu vingi. Mimi vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, lakini nimevijua. Ni vizuri kujumuika, kujifunza, kubadilishana mawazo. Tunakwama sehemu nyingi kwa sababu tunakuwa tumeshikilia vitu vya aina ile ile. Lakini ukikutana na watu, mfano katika semina hizi, unabadilishana mawazo na watu, unafahamika, mnafahamiana. Kuna vitu ambavyo utajifunza ambavyo wewe ulikuwa huvijui. Ni muhimu sana kujifunza, kujumuika. Hata unapopata tatizo inakuwa ni rahisi kuona hawa wakufunzi wetu ambao wamekuja, kuna wanasheria humo hapo, mawakili, mahakimu. Ni rahisi zaidi kwamba bwana, mimi na wewe tulikutana sehemu fulani, naomba unisaidie msaada huu. Sasa ukikaa nyumbani una mambo yako, nani atakujua? Ni muhimu sana kuhudhuria tena sana, kwa sababu maisha haachi kumfundisha mtu. Maisha yanakufundisha kila kunapoitwa leo, mambo yanabadilika. Zamani haukuwa na simu, leo kuna simu. Kesho vitu vipya vinakuja, utavijuaje ukiwa umekaa peke yako?
Kwa jina naitwa David Joseph Mwanjara, ni mwenyekiti wa Salvation Gospel Choir. Leo tuliandaa semina hii ni kwa ajili ya kujifunza kama vijana na inahusu ustadi wa maisha. Semina hii tumepata walimu wazuri, of course wametusaidia sana namna gani kwanza kama vijana tujitambue, namna gani vijana tunaweza kujitegemea nje ya elimu, namna gani vijana tunatakiwa tuwe. Kwa hiyo imekuwa ni semina nzuri sana ambayo tunashukuru Mungu, naamini inaenda kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kwa kweli tumejifunza vitu vingi mno.
Elimu mahali pengi duniani imekuwa ikizingatia sana vitu kuliko utu, na tukafikiria elimu yetu ya Tanzania tangu ilipokuwa inajengwa kwenye misingi ya elimu ya kujitegemea, na hata ukiangalia maadili ya Kitanzania na maisha ya Watanzania, utu unakuwa una umuhimu zaidi kuliko vitu. Sasa kafikiri kwamba kama tunakazia utu, ni vizuri sana tukafundisha stadi za maisha ili tukaweza kumpata mtu ambaye tunamtarajia. Hilo ni moja. La pili, kielimu tulivyoangalia, tumekuwa na mitaala ambayo inazingatia zaidi ujenzi wa umahiri, kutengeneza mtu ambaye ni mahiri kuliko mtu ambaye anakusanya tu maudhui, anakusanya kumbukumbu.
Na mwishoni anatoka amekusanya maarifa mengi, lakini hajui jinsi ya kuyafanyia katika maisha. Ndio tukafikiri kwamba stadi za maisha zitatusaidia kupata mtu bora zaidi. Kwa hiyo katika kipindi hiki elimu yetu imelenga katika kujenga umahiri, tupate mtu mahiri, lakini pia tumfundishe stadi za maisha kwa kina ili aweze kuhimili changamoto ambazo zinamzunguka katika maisha.
Kimsingi semina hii ambayo imefanyika leo ni semina kwa vijana katika kuwapa uwezo, kuwapa maarifa, lakini pia ni kuwasaidia vijana kuweza kupambanua hali zao za kijamii, kifikra, lakini pia na kiroho. Kwa hiyo ni semina ambayo inataka kubadilisha mtazamo wa kijana, nafasi yake alipo na majukumu yake, hususan kwa kanisa, lakini kwa nchi yake na majukumu yake binafsi. Kwa hiyo semina hii imeandaliwa kimsingi ni kutoa maarifa katika maeneo mbalimbali ambayo yatamsaidia kijana huyu katika ukuaji wake, mafanikio yake na kuendelea kwake katika maeneo mbalimbali, hususan hata ya nje ya kidini. Lakini ujumbe ambao ninautoa au napenda kutoa rai yangu ni kwamba semina kama za namna hii zikiwa zinajitokea zinakuwa ni fursa kwa vijana kuweza kuzichangamkia ili kupata maarifa. Na hata maandiko nasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Tunachotakiwa hapa ni kupata maarifa. Kwa hiyo siri kubwa ya vijana ni kwanza kupata maarifa. Sasa haya maarifa yanaweza kuwa kwenye maeneo mengi. Sasa pale ambapo kama semina hizi zinaandaliwa ni wito kwa vijana wa sehemu mbalimbali. Ndio maana semina hii haikufunga vijana labda wa kanisa la Moravian Mabibo tu, lakini ilikuwa ni kwa vijana wote bila kujali dini, bila kujali misimamo yao ya kisiasa, watu mbalimbali waweze kufika ili waweze kupewa elimu hii.